Kundi linalojumuisha wataalam wa ukuzaji mimea, wale wa utafiti, sawa na mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu mazingira Kareke Mbiuki, baada ya kuzuru shamba hilo, wameidhinisha kwamba linahitaji fedha hizo kuendeleza shughuli zake za ukuzaji chakula.
As Parliament, I want to give an undertaking that we are going to avail the remaining 600 million Kenya shillings, so that now we can really be able to talk of the complete 10,000 acres.
Katibu katika Wizara ya Maji Joseph Irungu akipongeza usimamizi wa Galana Kulalu na kulitaka bunge la kitaifa kuhakikisha fedha hizo zinatolewa kwa wakati ufaao.
Still in talks because when we surveyed the contract, the initial funding that we had was also severed, of course, because it could not go on. We are now relying on our own exchequer to be able to develop what we can.
Wenzake wa ukuzaji mimea na utafiti Hamadi Boga kwa upande wake amewashauri wadau kujitokeza na kutoa ushauri wa kuhusu mbegu zinazofaa kwa upanzi ili kuimarisha mavuno kwenye shamba hilo linalotegemewa na taifa.
I think what is needed is goodwill to now have private sector practitioners, farmers, to produce in a consistent way and depoliticizing the whole issue and let it be a private sector. When there is too much politics around an issue, even when it's viable, people keep away from it because of the politics.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa kamati ya mazingira Kareke Mbiuki ameshukuru mpango huo wa kutolewa kwa fedha za mradi huo, akisema hatua hiyo itapiga jeki usalama wa chakula nchini.
Out of the 10,000 acres, 5,100 acres is under crop. The remaining balance of approximately 4,900 acres, all what is remaining is the last mile connectivity to supply water to the remaining acreage.
Kwa sasa mradi huo unaotegemewa nchini kutokana na fedha hizo utaanza kukuza mimea tofauti kama vile ndizi, maembe, ndimu, mananasi miongoni mwa mimea mingine muhimu nchini. Linda Koskei, K24, Wikendi.